Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, tupo katika mji wa Madina Munawwar, mji wa Maanswar, watu wa karimu mashallah, waliompokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika hostility alikuwa anaipata kwake kwao Maka.
Ni hoteli ya tatu. Rangi ya brown hiyo.
Kwa hiyo hawa ndo watu wa Answar, na mashallah mji huu umeendelea kuneemeka na kama unavyoonekana uko bardan wa salaman kabisa.
Rangi ya brown. Mia. Kwa hiyo msikiti ulipo una pembe, yani una kona nne. Huku ni mbele, kuna huku nyuma ya msikiti. Yaani uwanja wote unaswaliwa pia. Hapo upande wetu kushoto kuna uwanja mkubwa unaswaliwa pia.
Okay?
Na katika sehemu nzuri kabisa ni nyuma ya msikiti kuna nyuma ya msikiti.
Hii kitu ndio wanaipenda sana.
Hivyo nini yoshe wangu?
Hiyo miavuli hiyo.
Yaani nakusudia msikiti si kama vile Kichangani kuna
Ah, miavuli ah.
Si huwa tunaonyesha kwenye TV inavyojiachia.
mbele, kuna pembeni, kuna nyuma. Sasa kule nyuma kule ndio sehemu ambayo ni maarufu mashuhuri.
Ah.
Hata kuna tembea.
Mashallah.
Sasa hivi tuingie ndani, tukae tusubiri magharibi.
Hapana bwana, hii miavuli kama hujanipiga picha kwenye miavuli.
Mazingira gani unasoma wewe?
Pengine pia cha muhimu pia msikiti una namba na haya mageti ya nje yana namba. Sawa? Kwa sababu nadhani kama nafasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu bwana ndio msikiti wa Madina, msikiti wa kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Of course umekuwa expanded kidogo, lakini it's just so beautiful. Yani mashallah umejengeka. Aesthetics zake mashallah ziko vizuri sana. Alhamdulillah. Aya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So this is the mosque where our Prophet sallallahu alaihi wasallam used to pray in Medina. Of course, it was afterwards expanded, but the architecture is just so beautiful. The aesthetics over here are just amazing, mind-blowing. MashaAllah.
أيوه أنا في مدينة.
And so as usual, people from all over the world, different races, different nationalities, will come over here and pay a visit to this holy mosque within this holy city where our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam resided after immigrating from Mecca, this blessed city of Medina. MashaAllah, the building, the architecture is just amazing. The aesthetics is just top-notch. Beautiful.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muda huu tupo katika mazingira ya nje ya msikiti wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Madina. Hapa ndipo ambapo mambo mengi makubwa yalifanyika. Yani ukizungumzia sisi kupata kubahatika kupata hata fursa ya kuwa na hii dini ya Uislamu, genesis ama origin ama mwanzo wa efforts kubwa zilianzia hapa. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na tunamshukuru sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake actually waliokuwa naye bega kwa bega katika shida na raha. Baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutimuliwa na Makuraish wa Maka, watu wake, maana amezaliwa Maka, yes, ndo alipotokea Maka, lakini ametimuliwa na watu wa kule, alipokelewa kwa bashasha na watu wa hapa wa Madina Ansar, na from here ndipo mambo makubwa yalipoendelea kufanyika mpaka sasa hivi tunabahatika tuna hii platform. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Bwana wetu Mtume na tunashukuru maswahaba wote. Mwenyezi Mungu aongezee daraja kubwa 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 kubwa, kwa sababu kazi waliyofanya sio kazi ndogo. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So here we are standing outside the Prophet's Mosque in Medina. This is where the Prophet ﷺ used to pray and actually live. He used to live here and pray after he immigrated from Mecca to Medina, because he was persecuted in Mecca. So the Meccans, his relatives, the Quraysh, they persecuted him and they had to immigrate from Mecca to Medina. But the Medinan people, the very warm people, very generous people, welcomed him with tremendous support. And to be very honest, this is where everything began. All the strategic activities and all the efforts, the heavy efforts that have given us this platform, this beautiful platform, originated from here. So we truly thank Allah subhanahu wa ta'ala for this opportunity. And we truly thank our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam with his companions, the Sahaba, who really stood by his side, toe by toe. They did an amazing job. They did a lot of the heavy lifting. All of what we enjoy now and all of what we benefit from this beautiful religion and this beautiful platform comes from their effort. So may Allah subhanahu wa ta'ala grant them the highest of stations, and we give our immense gratitude to Him, God, first and foremost, and to our beloved Prophet Muhammad sallam, and to all his companions, radiallahu anhum.